Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi uweze kubonyeza maandishi mekundu chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana.
Bwana, mimi natumaini ya kwamba uko poa, lakini pia zaidi ya yote unazidi kujienjoy na ile moja kubwa ambayo pia inayozidi kutrend katika ukanda huu hapa hivyo kaskazini. What's my name? What's my name? African Ruben, lakini pia unaweza ukaniita Kenny, Kenny the Conscious pia, au sio? The King of Social Network. E bwana, katika ile party nzima ya 707 design, kama kuna mambo mengi sana ambayo yaliyoweza kuhappen. First of all, tuliweza kuona kwamba watu kama walijipanga hivi kuweza kuja kuona kama surprise kadhaa hivi ambazo zitafanyika pale ndani, lakini kama mambo yanaenda kinyume na mategemeo ya wale wengi ambao tulikuwa tunategemea kwamba huenda ikafanyika labda engagement fulani ndani yake au kuna kitu fulani hivi cha kuweza kuonyesha tu ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha the Donna wanatarajia kupata mtoto na vile vile kama kuna harusi fulani hivi ambayo itakayokuja, lakini ilikuwa kinyume kabisa na matarajio ya kila mtu ambaye alikuwa akiwaza pia na kufikiria hivyo. Lakini mwisho wa siku sasa, kama kila mmoja hivi alijaribu sana kuweza kutupia neno lake, yote kwa yote, mimi nikasema ya kwamba 9 10 ni kwamba tunamfahamu na kumtambua pia Mange Kimambi ambaye amekuwa ni mtu fulani hivi wa karibu sana kuweza kuichokoa chokoa ile familia na vile vile kama kuweza kuiongelea mambo mengi sana. First of all, alianza kwa upande wa Tanasha the Donna na kusema ya kwamba oh, mara hana damu ya mavazi, hakupendeza na ishu nyingine pia kama hizo, amewatia sana aibu wa Kenya kwa sababu tu ya kwamba Wakenya walikuwa wamekaa mkao fulani hivyo kusubiria kwamba harusi fulani kati yake na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku waweze kuja kutawala zile mali ambazo zipo kwa Diamond, lakini matokeo yake kama vile anawapelekea mapacha hivi, kitu ambacho kilikuwa ni kinyume na matarajio ya kwao. Lakini ama kuongeza kusema tu ya kwamba amshukuru sana Mwenyezi Mungu na Diamond Platnumz kwa sababu pia ameweza kumpatia gari kwa ajili ya kuweza kuendea clinic. Hicho ndio kitu ambacho aliweza pia kukisema Mange Kimambi. Lakini pia all in all akaongezea tena kusema ya kwamba Mama Diamond Platnumz naye vile vile kama alivurunda sana katika ile party, kwa sababu mwisho wa siku alivalia kama mavazi fulani hivi alafu ya kumpendeza. First of all, ile gauni ambalo kwa amevaa unaweza ukasema kama vile ameweka vigodoro kule ndani limemvimbisha, au sio? Na vile vile pia akamalizia kusema ya kwamba hata ile makeup ilikuwa haijamkaa kabisa vizuri usoni. Ile wigi ambalo kwa amelivaa, wigi fulani hivi ambalo limekaa kama vile kibarakashe, ndio kitu ambacho kama iliweza kuongea mambo mengi sana hivi kwa ajili tu ya kuweza kuongelea ile party, kwa sababu party ya 707 ilikuwa ni party fulani hivi kubwa sana, kuzingatia kwamba Mama Diamond pamoja na Tanasha the Donna kama waliweza kuhappen birthday ya kwao, na mwisho wa siku kama wakaweza kufanya hivi mambo fulani hivi ambayo kikweli yalikuwa ni makubwa sana. Lakini pia mwisho wa siku sasa watu wakazidi kama kujiongeza hivi kwa lile jambo zuri ambalo pia limeweza kuhappen, kuweza kama kutoa zile congratulation kwa kile kitu kizuri ambacho kimeweza kufanyika. Kama kuna baadhi ya watu hivi waliweza kupongeza, lakini pia wengine kama waliweza kuponda hivi. Tukiangalia katika swala zima hivi la masuala ya umri, au sio? Watu kama waliweza kuongea mengi sana, lakini kwa upande wake Mange Kimambi ambaye design kama yeye ndo mmoja kati ya watu ambao wanaochokozaga katika hizi masuala, alafu mwisho wa siku mashabiki nao kama wana drop na macomment pale chini. Mange anaweza kusema ya kwamba kwanza Mange amemtungia mamake Diamond jina fulani hivi kuweza kumuita kikongwe, au sio? Alafu akaweza kumtag na yule wimbo fulani hivi wa zamani ule nakupenda bibi kizee na kupenda kikongwe, kwa sababu tu kabla ya birthday mzee Shamte kama aliweza kupostigi hivi umri wake kwamba ana miaka 38, alafu mama Diamond naye akaweza kusema kwamba ana miaka 50, au sio? Kitu fulani hivi ambacho akasema kwamba mama Diamond ana miaka zaidi ya 50, lakini Shamte akasema kwamba hajali kwa sababu design kama tayari kashampenda na vile vile tayari yupo katika mahusiano naye, kwa hiyo anakubali kila kitu. No matter kwamba umri just a number tu, au sio? Katika mapenzi kama hai apply popote, lakini mwisho wa siku sasa, kama kuna baadhi ya watu ambao kiukweli wanasema ya kwamba haipendezi kama mwanamke atakuwa mdogo alafu mwisho wa siku no, mwanamke atakuwa mkubwa alafu mwanaume atakuwa mdogo, kama ile heshima hivi inakuwa haipo sana katika family. Kitanzania na Kiafrika zaidi ni kwamba inabidi mwanaume aweze kumtangulia mwanamke kwa miaka kadhaa hapo mbele, alafu mwisho wa siku ndivyo jinsi ambavyo inakuwa ina balance katika mahusiano. Eh bwana, Hiyo ndio kitu ambacho kilitokea katika 707 ile birthday yake Diamond Platnumz, bila kumsahau Tanasha Donna. Design kama watu walivunja makabati, watu wakaweza kufanya mambo mengi na vitu vingi sana vikaweza kuongelewa. Kuna muda fulani hivi ambao ulifikia kwamba Diamond Platnumz kama alipiga magoti hivi akawa anabusu kile kibendi cha mke wake, au sio? Watu wakajua kwamba ndo pete kama engagement inatolewa, lakini matarajio kama yakaenda zero kabisa kwa jinsi ambavyo walivyoweza pia kufikiri, au sio? Lakini pia mwisho wa siku sasa Wakenya hivi kama walijua bana kuna vitu fulani vinaweza vikafanyika, lakini mwisho wa siku akapewa zawadi ya gari, which is very good kwa sababu ni gari fulani hivi ambazo ni mpya kabisa, nyeupe, ambazo hata plate number hazina. Lakini bado tena watu wakazidi kujiongeza kusema ya kwamba ni gari ya kliniki umepewa. Bana, mambo kama ni yote hivi. So ikumbuke tu kwamba Tanasha this time around ana mapacha wa kiume wawili, bila kusahau kwamba Diamond Platnumz ana watoto wa kiume wawili, wanakuwa na watoto wa kiume wanne na vile vile mtoto mmoja wa kike. Kwa hiyo Diamond atakuwa na jumla ya watoto watano. Ndio kitu ambacho. So bana, mimi kama sina mengi sana hivi, sikuchosha wala usinichoshe, hebu drop comment yako hapo chini, alafu pia uweze kuniambia lolote. What's my name? What's my name? African Ruben, pia Kenny Kenny the Conscious. Mimi ndo the king of social media, au sio? As well as pia social network. Kama sio na mengi sana, sema tu kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time around uendelea tu kujienjoy, au sio? Chillax yo. I'm saying out here. Bye.